Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah wa ra'ah, nikwambie tu kwamba nakukaribisha katika kipindi hichi maalum. Ni kipindi bora kabisa. Unaona hapa nipo na mgeni wangu huyu, na punde tu nitamsalimia na kujua ni nani, lakini pia tampa nafasi nzuri ajitambulishe vyema, ni kutoka wapi na mazingira hayo, na lengo kubwa ni kwamba ufahamu si mgeni mwepesi, ni mgeni kwa maana ya mgeni hasa aliyekamilika katika faida kemkemu ambazo unakuja kuzipokea hivi punde. Na nikwambie tu, langu jina mimi unanifahamu, na kama ndo kwanza umepita katika akaunti yetu hii, ni Daktari Sheikh Sabas El Kubra, nikiwa hapa rasmi kabisa kwa ajili ya kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie na kualika katika kipindi kizuri sana. Kipindi hichi ndugu yangu ni kipindi muhimu mno, kwa sababu ni kipindi ambacho kina anwani ya urekebishaji, yani ni cha kurekebisha upotoshwaji ambao unaweza kuwa umefanyika katika dini. Aidha mpotoshaji awe haelewi kama anapotosha, hapa atakumbushwa. Yani akiwa haelewi anakumbushwa, na akiwa amefanya makusudi anaambiwa hapana, sahihi ni 1 2 3. Kwa hivyo ni kipindi maalum sana, na nikwambie tu kwamba akaunti hii ya Sheikh Yusuf Diwani kwa sasa imekuwa ni akaunti ambayo watu wengi, umma wa Kiislamu ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, yani wamekuwa wakikimbilia katika akaunti hii endapo wanaona kuna jambo haliendi sawa sawa, liwe nje ya Uislamu au ndani ya Uislamu, wanakimbia hapa kuleta maombi yao ya namna gani jambo hilo au mambo hayo yashughulikiwe ili ipatikane mwongozo sahihi na ule upotoshwaji uliopandikizwa katika vichwa vya watu uweze kuondoka, wafate njia sahihi. Ndugu yangu, hivi karibuni kumetokea upotoshwaji mwingi sana na kazi imefanyika ya kutosha, alhamdulillah. Umma unashuhudia na wanasema faida inapatikana, watu sasa wanaiona kheri, wanaipata muongozo uliokuwa mzuri, wanaweza kufuata na kheri inapatikana. Mimi hapa nikwambie kwamba nina kipindi maalum cha urekebishaji kama nilivyokuambia, na leo kuna tukio kubwa ambalo pia linahitaji kurekebishwa. Tukio muhimu sana, na watu wameomba, wamepiga simu, wametuomba kweli kweli, jamani tafadhalini kuna hichi hapa. Tumetumiwa clip. Kila siku endao kwa Allah tunapokea clip mbalimbali ambazo zikionekana tu zina upotoshwaji, basi tayari tunatumiwa ili tuweze kuzipitia na kuzirekebisha. Miongoni mwa klipu ambazo tulotumiwa pia ni pamoja na klipu hii ambayo leo inafanyiwa kazi hapa. Fuatilia vizuri kabisa utaelewa ni klipu gani na kwa nini imelazimika uone niko na mgeni hapa. Ni kwa sababu hii, kaa tayari nikwambie. Ni kwamba katika masala ya dini kuna watu mbalimbali Mungu Bwana amejalia, amewekeza fununi mbalimbali kwa watu, yani uelewa fani mbalimbali. Huja likaja jambo moja kwa moja likatakiwa tukilitazama sisi tukaona jambo ni zuri, tunaweza kulipita, lakini yuko mtu mwenye jambo lake ambaye ni mzuri zaidi, basi huwa tunapenda kuiangalia ile nzuri zaidi, kwamba tumpate muhusika ambaye ni mukhtasu wa jambo hilo, na yeye ataweza kutabahari pakubwa kabisa na faida kubwa ikawa yenye kupatikana. Naomba sasa nikupeleke nimsalimie mgeni wangu na kisha niombe tu introduction, na ningependa ajitambulishe yeye mwenyewe kikamilifu, inakuwa ni bora sana. Baada ya hapo kuna jambo ambalo nimekusudia nini ambalo ndio nitaanza naye hapa uweze kufahamu. Kaa tayari na msalim, kisha baadaye tusikie introduction yake ya kwanza, yeye ni nani, ametoka wapi, na kisha baadaye utajua kwa nini tuliweza kumwalika hapa. Naam, salamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sayyidina, karibu sana bwana.
Asante, nimekaribia.
Karibu sana.
Nashukuru.
Tuko hapa umma mkubwa, mamia kwa maelfu ya watu kama si malaki katika mataifa mbalimbali wanatufuatilia na waliomba ili tukio ambalo nimeamua tukualike kwa idhini ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Naam. Ndio.
Bila shaka kheri kubwa itapatikana.
Alhamdulillah.
Kwanza ningeomba ujitambulishe kidogo, ni nani Sheikh wetu, kutoka wapi, na baadaye tuingie rasmi. Karibu sana.
Alhamdulillah. Mimi kwanza kwa jina Naitwa Maulid bin Shaabani Mapande. Maulid bin Shaabani Mapande, na ni mwalimu katika Madrasatul Ihya iliyopo pale Mtoni kwa Azizi Ali ama Mtoni kwa Kabuma, madrasa ambayo iliyoasisiwa na almarhum Al-Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan rahimahullah.
Bila shaka umeweza kusikia taarifu yake. Ni bwana mkubwa huyu ambaye tupo naye, na yeye amekuwa yupo hadhir bwana mkubwa Bwana Maulid Shaaban almaruf Bwana Sheikh Mapande. Na nikwambie tu kwamba umesikia hapa amejieleza wazi, ni mudarris bwana, ni mwalimu katika chuo hichi cha Al-Ihya. Na ni chuo Ihya, ndugu yangu, ni moja kati ya vyuo ambavyo mashallah vimewasaidia watu wengi sana kwa Dar es Salaam hii Tanzania. Ni katika vyuo mashuhuri na vinatoa mashallah watu wengi wamepita pale. Ukimsikia mtu akapita pale Al-Ihya, basi sio mjinga, unamuhisi kabisa ana kitu kachukua cha maana, anaweza kwenda mahala akasimama na akawa ni mu'tamad katika baadhi ya mambo. Walillahi alhamdu, khairi kubwa itapatikana. Ndugu yangu, kama ilivyotangulia introduction hii ya Saidna hapa, na kama wewe pia unaye mwanao unahitaji asome pia vizuri, sio vibaya na kupa taarifu hii. Ihya wanapokea vijana kutoka sehemu mbalimbali, wanaweza wakamtengeneza vizuri pia mwanao na akawa vizuri. Kwa hiyo nafasi ni hiyo, popote ulipo Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza pia kuwasiliana. Tokpeni utaratibu baadaye mtafahamu kwamba unaweza ukafika Ihya pale Mtoni kwa Azizi Ali, ndio iko hiyo, na mambo makubwa yatapatikana pasi na shaka. Sasa basi nikupe taarifa. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndugu yangu, hii aya ninaanza nayo kwa tukio kubwa kabisa ambalo tuko nalo hapa. Umewahi kujiuliza kwa wewe sasa mwana wa chuoni, wewe kidogo ambaye una idea ya dini, umechukua kidogo majambo katika madaris, umewahi kujiuliza siku moja ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aseme fasalu ahla dhikri in kuntum la tadhkurun? Kwa nini?
In kuntum la ta'lamun.
Na maana lahi kwamba nimezungumza kwa nini Mungu unaona, kwa nini Allah asiseme fasalu ahla dhikri, kazungumzia dhikri kule mwisho pia. Kwa nini Mungu asiseme in kuntum la tadhkurun alafu akasema in kuntum la ta'lamun? Taban, na kama ni hivyo basi kwa nini Mungu aseme fasalu ahla ilmi in kuntum la ta'lamun? Unaona mizani ya hii fasalu ahla ilmi in kuntum la ta'lamun. Unaona, na pia ingekuwa fasalu ahla dhikri in kuntum la tadhkurun. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Miongoni mwa logic na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hili, maana yake ni kwamba waulizeni wenye jambo lao kama nyinyi hamna maarifa hayo. Na kawaida ilivyo, unaweza kuwa na elimu kubwa, lakini watu wenye jambo lao, bila kuwauliza wenye jambo lao, unaweza usielewe chochote na elimu kubwa uliokuwa nayo. Muhimu ni kuwafuata wenye jambo lao na ukawauliza vizuri, na ndio hekima ya Allah kutumia ahla dhikri, alafu kule la taalamun, kwamba elimu ni kitu kingine na kuwauliza wenye jambo lao ni jambo lingine. Naam. Na mtu yote ambaye anakwenda hivi hawezi kupotea. Sasa ndio maana sisi tukaona kwamba miongoni mwa klipu ambayo tuliotumiwa ya watu ambao wakaomba itengenezwe, irekebishwe baina ya upotovu uliokuwepo, iwekwe sasa njia sahihi, watu waelewe. Tumetoka katika mfungo wa Ramadhani, na mara nyingi inapokaribia Ramadhani basi hutokezea mashehe popote walipotoka na huja na kutaka kuchambua mada mbalimbali ya masala ya mwezi. Na kwa huzuni kabisa ni kwamba ni mada ambazo huwa zinachambuliwa wakati wa mwezi tu wa mfungo, baada hapo zinaachwa tena, zinaibuka tena wakati wa Ramadhani. Lakini kumbe kuna haja ya kuendelea kuwaelimisha watu hata mara baada ya mfungo wa Ramadhani, ili watu wakae katika dhauin sahih, katika mwangaza uliokuwa sawa sawa. Kuna klipu alitoa huyu mtoto wa Bachu, huyu mpotoshaji, mtoto wa Bachu huyu mpotoshaji Alitoa mada ukiangalia hivi ukisikiliza unaweza ukahisi kama ni mwanachuoni mashallah kapita na anachambua kitu cha kitaalamu kabisa, lakini nikwambie watu wamevurugika sana na ile mada, na ndio maana wakatuomba hapa, jamani, tunafanyaje kitu, mbona hatuielewi? Tukamwambia basi msiwe na shaka, wako watu ambao Allah kawekeza vitu katika vichwa vyao na ni mukhtasun kabisa wa majambo kama haya ya ilmu almiqat watu wa elimu za nyakati. Kwa sababu miongoni mwa mambo bana ambaye alizungumza bwana, naomba kwanza kabla yote tumsikilize, alafu kisha hichi kipande chake namkaribisha mwalimu sasa aanze kuchambua rasmi. Utavuna mifaida ya kutosha hapa hapa kupitia akaunti yako hii. Kaa tayari, hebu tumsikilize kwanza. Wewe kijana, weye mtoto wa Bachu unasemaje katika mada yako hiyo? Uliileta mada hii ya masala ya mwezi, hebu tukusikie unasemaje?
Ikaingia ulimwengu mzima, ikawa imeingia mwezi wa Ramadhani, lazima wengine waanze mwanzo, wengine waje mwisho, lazima iwe hivyo. Haiwezekani kwa watu wote ingie Ramadhani. Wakajibiwa wakasemwa eti kwa sababu hoja, wengine wako usiku, wengine wako mchana, wengine wamezidi masaa 6, wengine wamezidi masaa mangapi. Pamoja na yote hayo, hakuna nchi iliyomzidi mwenzake masaa 24, kwamba huyu yuko siku mbele, huyu yuko siku nyuma.
Naam, mmemsikia Sheikh?
Naam.
Mmemsikia?
Naam, nimemsikia.
Umemsikia vizuri?
Nimemsikia vizuri.
Sawa, naomba kwa mara nyingine tena namrudisha tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu muda huu ambaye anafuatilia, msikize tena kwa mara nyingine.
Naam. Ndio.
Nataka lengo langu ujue ni kitu gani. Kipande hichi tunakwenda mada yake tunaikata kipande kiduchu kiduchu, anachambuliwa, anapewa uchambuzi kwa faida yako wewe, sio kwa faida yake yeye. Yeye huenda akaelewa au akawa ni mbishi akabisha tu, na kwa sababu ni kawaida yake, lakini kwa faida yako wewe msikilizaji, tunataka upate faida hapa za kielimu. Iweke akili yako huru, mawazo yako, fikra zako ziwe huru, usijitie kwenye jela ya fikra ukashindwa kupokea kilichokuwa bora katika hali moja ama nyingine. Nakupa tena kwa mara nyingine umsikize, alafu kisha nampa mwalimu aanze kuchambua. Rejea tena, hebu unasemaje?
Ikaingia ulimwengu mzima, ikawa imeingia mwezi wa Ramadhani, lazima wengine waanze mwanzo, wengine waje mwisho, lazima iwe hivyo. Haiwezekani kwa watu wote ingie Ramadhani. Wakajibiwa wakasemwa eti kwa sababu hoja, wengine wako usiku, wengine wako mchana, wengine wamezidi masaa 6, wengine wamezidi masaa mangapi. Pamoja na yote hayo, hakuna nchi iliyomzidi mwenzake masaa 24, kwamba huyu yuko siku mbele, huyu yuko siku nyuma.
Taban, basi bila shaka wenye jambo lao niko nao hapa. Ndugu zangu, mgeni niliokuwa naye hapa Sheikh Shaaban Maulid Shaaban, huyu bwana mkubwa almaruf Mapande, yeye sasa ndio ni mukhtasu wa masala ya ulum hizi za miqati.
Maulid.
Hapa ataingia rasmi. Shekhe, unatuambiaje? Tumemsikia hapa, yuko sahihi au kuna maeneo ambako amepotosha, ili utuweke sawa sawa? Karibu.
Naam. Watukufu watazamaji, binafsi nimemsikia kama mulivyomsikia nyinyi akidai kwamba katika ulimwengu hakuna nchi zilizotofautiana saa 24. Kwa hiyo ndiyo maana katika hii klipu ukiisikiliza kwa umakini, anajaribu kutaka kuzungumzia zile ikhtilafu almatalii ambazo kadhalika kuna ikhtilafu za nyakati. Anataka kujaribu kuwaaminisha watu kwamba pamoja na kutofautiana huku kwa nyakati, lakini hakuna nchi au miji iliyotofautiana saa 24.
Naam.
Maneno haya si sahihi, na maneno haya hayawezi yakazungumzwa na mtu mwenye maarifa.
Naam.
Yawezekana pengine alikaa kijiweni hivi na baadhi ya watu akasikia hizi qila waqala, kisha yeye akayachukua akaja nayo darasani na kuwadarasisha watu.
Naam.
Maneno haya ukiyaona ni maneno mepesi, ni maneno machache, lakini yanaweza yakaipotosha jamii. Na haya ndiyo maswali ambayo tunayokutana nayo, na wengi katika wale watu wa kawaida wanakuja kwetu tukiwaeleza juu ya ikhtilafu matalii, wanasema kwamba Lakini pamoja na yote, si hakuna nchi zilizotofautiana saa 24. Sasa itikadi hii si itikadi sahihi na maelezo haya pia si sahihi, bali leo nataka niwabainishie kwamba iko nchi ama ipo miji ambayo watu wake wanatofautiana saa 24 kamili.
Naam. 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 Naam.
Na ukitaka hilo, jaribu tu kufuatilia nyakati za mji wa Kiritimati unaopatikana katika nchi ya Kiribati, ama wakati mwingine mji huu unaitwa ni mji wa Christmas.
Naam.
Linganisha nyakati za mji huu na nyakati za mji wa Honolulu.
Naam.
Honolulu ni mji katika visiwa vya Hawaii huko United States of America.
Naam.
Miji miwili hii inatofautiana saa 24.
Naam.
Lakini si miji hiyo tu, bali hata mji wa Baker Island, kama vile mji huu nao pia Baker Island ni katika miji ya United States of America.
Naam.
Mji huu unatofautiana saa 24 na mji wa Anadia huko Russia na miji ya Auckland, New Zealand.
Naam.
Lakini si hiyo tu, bali hata kuna miji kama vile ya Fakaofo, Atafu huko Tokelau. Miji hiyo inatofautiana saa 24 na miji ya kama vile Pago Pago huko American Samoa.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa shekhe analijua hili kisha akaja akawabainishia watu kwamba hakuna tofauti ya saa 24, amekusudia kuipotosha jamii ya Kiislamu.
Naam.
Na kama ikiwa hajui, kisha yeye leo anajitokeza na kulitamka hili na kulikataa hili, basi asikurupuke, usikurupuke shekhe wangu, ndugu yangu, katika kulizungumza jambo ambalo umekosa maarifa nalo. Waulize kama shekhe alivyotangulia kusema, wenye kujua, ikiwa wewe hujui. Tumeitaja miji hii ili hata ukitaka kujua hiki ninachokisema kuwa ni cha kweli au si cha kweli, kwa maana unaweza hata nawe ukaiuliza, na wala usipate shida kutafuta labda zile longitude, latitude, kujua mji huu unapatikana katika longitude ipi, na huo mji mwingine unapatikana katika longitude ipi, kisha uje uzidishe mara 4, kisha ugawe kwa 60, jawabu ndio upate. Huko itakuwa mbali sana, bali ukiingia katika website ile ya www.timeanddate.com utaikuta pale application ya World Clock, unabainishiwa nyakati zote za dunia.
Allahu Akbar.
Ingiza miji hii na utapewa hiki ambacho ninachokueleza.
Taban.
Kwa hiyo mpaka hapa nimeona kwanza nilibainishe hilo, na kwa kukusaidia wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, wala tusitosheke na hii tofauti ya saa 24 tu, bali kwa mujibu wa ile Greenwich Meridian kuu ilipo sasa na ile International Date Line, khatu tarikhi duali, sisi Waswahili tunasema mstari wa tarehe wa kimataifa, ulipo sasa na ulivyo sasa, ulipo sasa na ulivyo sasa, kuna miji inayotofautiana mpaka saa 25, Sheikh.
Naam Sayyid. Naam. Naam. Ndio, ndio. Naam. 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 Allahu Akbar.
Na si 25 tu, bali kuna miji inayotofautiana mpaka saa 26.
Allahu Akbar.
Ukiuchukua ule mji wa Kiritimati na ukitaka kuuandika andika hivi vitu Kiritimati, utakuja mji huu unatofautiana saa 25 na mji wa Pago Pago huko American Samoa. Lakini kadhalika mji huo huo Kiritimati ambao unaopatikana katika nchi ya Kiribati huko katika bahari ya Pasifiki mashariki mwa Greenwich, mji huu nao unatofautiana saa 26 na mji wa Baker Island, United States of America, ambao wenyewe Unapatikana magharibi mwa Greenwich. Kwa hiyo usiwe na fikira mgando ya kwamba eti hakuna tofauti ya saa 24. Tunatofautiana masaa tu. Wewe ukitangulia kuipata Jumamosi, baada ya masaa mawili matatu na mimi nitaingia. Ondoa fikra hiyo kabisa kabisa. Na wale ambao walioisikiliza klipu hii nao wakalishika hili, kuanzia sasa wafute mashiko haya na badala yake wazingatie kwamba ulimwenguni kuna wanaotofautiana saa 24, 25 na saa 26. Kwa hiyo kama ilikuwa hili ndilo linalowafanya eti mufunge kwa mwezi wa kimataifa, eti hili linawezekana kwa sababu eti hakuna tofauti hiyo, sasa basi acheni msimamo huo baada ya kubainishiwa hili.
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka ndivyo ambavyo tunapata faida, tunavuna kwa Sheikh, na ndio utaona maana ya sisi baada ya kupata maombi haya tuliamua kumtafuta shekhe wetu Sheikh Maulid Shaaban almaarufu Mapande, ambaye yeye ni mukhtasu wa masala ya ilmu za nyakati, namna ambavyo anavyoongelea na unamsikiza kabisa, wallahi unahisi kabisa. Naam, na watu kama hawa wanaokuwa wanakurupukia fani ambazo si za kwao ndivyo wanauaibisha Uislamu. Hebu chukua mfano, anakwepo mtu ambaye si Muislamu, anasikiza uchambuzi huu, mtu anasema kwamba hakuna nchi ambayo inapishana zaidi ya siku, zaidi ya masaa 24. Alafu wakati huo kuna mtu ambaye amesoma hizi nyakati na anafahamu kwamba zipo nchi ambazo zinapishana kama alivyofafanua Sheikh. Maana yake yule mtu ataona kumbe elimu yenyewe ya Uislamu ndio iko hivi. Kumbe Waislamu wanaongopeana wenyewe kwa wenyewe kwa vitu vya kijinga. Kwa hivyo ifike sehemu, ndugu yangu, kitu ukifahamu, hebu kiache, waachie wenye nacho wakifanyie kazi, kwa sababu kuna tabia ya kulazimisha lazimisha vitu tu viwe tu ili mradi kiwe hichi, ndio yale unazungumza kila kitu. Lazima ifike sehemu ufahamu wewe ni nani, wewe ni muktasi wa sehemu gani, daraja yako ni ipi, manazili yako au manzila yako ni ipi. Basi unakaa pale unawacha wengine wafanye. Hii ni ishara sisi tumeona tumwite shekhe. Kwa nini tuseme sisi tu hapa tuliingia jambo bwana liko hivi liko hivi? Hapana, tukasema mtaalamu wa nyakati na masala mengine yuko vizuri, lakini kwa hili pia amebobea sana. Sasa tumwite yeye atupe faida. Bila shaka faida inapatikana. Shekhe, katika klipu yake hii kuna neno lingine hili alizungumza.
Naam.
Neno hili linakuwa alikuwa anasema pia kwamba haiwezekani katika ulimwengu kuwepo na nchi ambayo iko Jumamosi na ukawa nchi nyingine iko Jumatatu. Yani Jumapili ikawa imeeleaelea japo kwa muda wote ule, yani ikawa Jumapili ipo katikati, wakati kuna nchi iko Jumamosi na nyingine iko Jumatatu. Alisema ni kitu ambacho hakiwezekani, labda tusimsemee, hebu tumsikie kwanza kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wote, tumsikize mwenyewe hapa, eti katika hili unasemaje?
Watu watazidiana masaa tu, kwamba wewe ushatangulia mwanzo kuingia Jumamosi, baada ya masaa mawili matatu na mimi nitaingia hivyo hivyo. Haiwezekani kwamba huyu yuko Jumatatu, huyu yuko Jumamosi, kamwacha kwa siku nzima hapa kati na kati Jumapili. Hamna huyo, hamna huyo. Haiwezekani kwamba huyu yuko Jumatatu, huyu yuko Jumamosi, kamwacha kwa siku nzima hapa kati na kati Jumapili. Hamna huyo, hamna huyo.
Naam, nadhani mmemsikia. Haya ameyazungumza mwenyewe, hatumsemei. Sasa mtaalamu wa jambo lake yupo hapa, shekhe mwenye jambo lake, mudarrisu huyu wa chuo maalum, mashallah. Akisema madrasa wengine wanaweza kahisi pengine ni alif bt, chuo hichi cha Ihya ambacho kinafanya habari kubwa kabisa, kinatoa mabwana wakubwa. Sasa mudarrisu wake huyu bwana ametabahar pakubwa katika fani mbalimbali, sikwambii kwenye fani ya miqati. Tuko naye bado Sheikh, tumemsikia tena amezungumza hili. Wewe kwa taaluma yako, kwa maarifa uliokuwa nayo, kwa ilmu yako ya miqati, linawezekana aliwezekani? Hebu tumtoe matango pori mtazamaji wetu, tumuondoe katika matango pori alikuwa anamezeshwa, tumwambie atapike hayo sahihi ni nini. Karibu.
Kwa kweli wallahi mtihani huu ni mkubwa, na ndio tunarudi kule kule kwamba unajiuliza maarifa haya umeyatoa wapi shekhe? Umeyatoa wapi? Hebu ni vyema urejee kwanza kauli ya Allah tabaraka wa taala, Inayosema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nura wa qaddarahu manazila, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyelijaalia jua kuwa ni mwangaza na akaufanya mwezi kuwa nuru na kisha akauwekea huo mwezi vituo. Litaalamu adada sinina walhisaba, ili mupate kutambua idadi ya miaka na idadi ya hesabu. Katika aya hii ukiwarejea wanawachuoni wa tafsiri, mmoja wao Imamu Tabari, yeye alipokuwa akiifasiri aya hii litaalamu adada sinina walhisaba, ai wa hisaba awqati sinina, inatakiwa mutambue kupitia mwezi na jua hesabu za nyakati za miaka, wa adada ayamiha, na idadi ya masiku yake, wa hisaba saati ayamiha, na hesabu ya saa za masiku yake.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo kutambua hesabu za masaa ni jambo ambalo tayari tumekwisha ashiriwa ndani ya Qur'ani. Hivyo ni vyema basi, kabla ya kusema, ebu fanya hesabu, linganisha nyakati za miji na miji kwa mujibu wa elimu uliyokuwa nayo, ima ya jiografia ama elimu nyingineyo. Una elimu hiyo? Sasa kwa kukusaidia katika hili, unaposema kwamba eti hakuna watu ambao yawezekana wakawa Jumamosi na wengine wakawa Jumatatu, ikawa ile Jumapili ile iko kati na kati, hakuna tena, unaletea mkazo kabisa, tashdidi, hakuna kabisa.
Naam.
Haya si maelezo ya kimaarifa. Ndugu Waislamu, jamii ya Kiislamu na wale wote wanaoitazama klipu hii wajue kwamba haya si maelekezo yanayotoka kwa mtu mwenye maarifa, bali usahihi ni kwamba uwezekano huo upo, uwezekano huo upo, kwa maana kila inapoingia saa 4 kamili pale Greenwich, Greenwich ndio nyakati zote za dunia zinapimwa kutokea katika mstari ule, umepewa hesabu ya degree 0.
Naam. Taban. Upo. Allahu akbar.
Sisi Tanzania, Kenya, Uganda, Saudia, sijui Moscow huko, tunachukua saa zetu katika mstari wa longitude 45 mashariki mwa Greenwich. Kwa maana ikiwa pale Greenwich na miongoni mwa miji inayopatikana katika mstari ule ni kama vile Accra katika nchi ya Ghana, wakiwa saa 4 kamili, wakati huo sisi Tanzania ni saa 7 kamili mchana, ni saa 7 kamili mchana.
Naam.
Kwa hiyo kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu, unapofika wakati kama huu, dunia inakuwa katika siku tatu tofauti.
Allahu akbar.
Dunia inakuwa katika siku tatu tofauti. Tena hilo linadumu kuanzia saa 7 kamili, saa 8 kamili mpaka saa 9 kamili kwa hizi saa zetu sisi Tanzania.
Allahu akbar.
Na waliotangulia kuipata siku ambao watakuwa Jumatatu ni watu wa mji wa Christmas, mji wa Kiritimati. Wakati huo wao watakuwa tayari wako Jumatatu. Kila inakogonga saa 7 kamili Tanzania, wao wanakuwa tayari wanaingia katika siku mpya ya Jumatatu. Na sisi Tanzania itakuwa tuko saa 2, itakuwa siku tutakuwa katika siku ya Jumapili. Wale ni Jumatatu, sisi ni Jumapili. Bakery Island wakati huo wao watakuwa bado wangali Jumamosi,
Allahu akbar.
watakuwa bado wangali Jumamosi.
Juma.
Kwa hiyo hebu kaa chini, fanya hesabu ya hili.
Na hili halipatikani ndani ya siku moja, labda kwa wiki au kwa mwezi au kwa mwaka, bali yaumian, kila inapokuwa saa 4 kamili Greenwich mchana na ikawa saa 7 kamili hapa Tanzania, na wale ambao tunaowafikiana nao katika nyakati za saa, wakati huu dunia inaingia katika siku tatu tofauti, na hizo ni kwa mujibu wa tarehe ya miladia.
No.
Na ama katika tarehe za hijiria ni pale Tanzania tutakapokuwa nyakati za saa 1 kamili asubuhi, saa 1 kamili asubuhi, tukikadiria kwamba jua litakuwa linazama saa 12 kamili kwao wao jioni, basi wakati huo dunia ndio inaanza kuingia katika siku tatu tofauti.
Naam.
Na baada ya muda huu kupita, kutokea saa 7 kamili kwa saa zetu, saa 8 kamili, saa 9 kamili, dunia inarudi kuwa katika siku mbili tofauti, kwa sababu kila mchana na usiku unakuwa katika siku mbili tofauti. Wallahu a'lam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jalla jalalu.
Wallahi ndugu zangu, namna hii basi ndio hekima ya Allah kusema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tuwe na utamaduni huu ndugu yangu, kitu kama ukifahamu, hebu waache wenye kifahamu waseme, na sio kulazimisha tu na wewe useme chochote useme. Man ya'malu bisur'at la ya'malu bilhikma, yani mtu yote ambaye anakurupuka katika jambo hawezi kufanya kwa mtazamo sahihi, na wala si jambo la kugogu tu ukagogu basi ukaweza kuyasema haya, vinginevyo unaweza ukayasema ndivyo sivyo. Shekhe alikaa miaka, amechukua muda mwingi kusoma, na ndio haya unaona leo anausaidia umma. Wallahi nikwambie wewe ambaye ulikuwa una fikra hizi ambazo alikuwa amepandikiza huyu bwana, ni fikra potovu kabisa, ni fikra ambazo si sahihi na zinauaibisha Uislamu. Sababu mambo kama haya tufahamu, wanaangalia hizi klipu hata watu ambao si Waislamu, na kama watabaini kwamba sayansi yenyewe ya Waislamu ndio hii, yani maarifa yenyewe ya Waislamu ndio haya, maana yake moja kwa moja itakuwa ni ishara, moja kwa moja itakuwa ni ishara ya kuonesha kwamba basi kumbe Waislamu hawana wanachokijua katika mazingira haya. Mimi nikwambie kwamba twende pamoja na utufate. Baada ya maswali haya ambayo tunakuwa tunamuuliza shekhe, itafika wakati tutampa nafasi ya kuendesha sasa darsa hizi moja kwa moja, afanye uchambuzi, na tena tutampa ubao kabisa, yani awe akituchambulia katika ubao, raha ipatikane hapo.
Naam.
Haya masomo inawezekana pengine ukiyasoma, basi nikwambie mtoto wa Bacho, jifunze kutokea sasa na mfahamu kwamba dunia haiwezi kufunga siku moja, dunia nzima haiwezi kuishi na mwezi wa kimataifa, dunia nzima haiwezekani kulingana na tofauti hizi ambazo tayari unazifahamu hapa. Bila shaka nikwambie kwamba tunahitaji kipindi hichi kitakuwa na hatua na hatua. Kwa uchambuzi huu mfupi ni kama introduction ya shekhe, tunaandaa volume namba 2, ni kusikufuatilia. Shekhe wetu ambaye tulikuwa naye hapa ni mgeni wetu Sheikh Maulid Shaban almaruf kama Sheikh Mapande. Hakika tutastafidi hapa, na yako maswali bado, yako maswali ambayo jamani tumeletewa kabisa. Haya maswali tumeletewa, unaona, yani sio kwamba ni jambo la kuzungumza, tumeletewa kabisa maswali haya ambayo watu wameyafuatilia wakatuletea, unaona. Ndio kwanza Sheikh amejibu mambo mawili tu. Kwa hivyo fuatilia la tatu, la nne, la tano, fuatilia haya yote yatakuwa yanachambuliwa hapa vizuri kabisa pasi na shaka. Kwa cha msingi ni wewe kutufuata vizuri sana. Nikwambie tu kwamba shekhe ni miongoni mwa mudarisu, ni shekhe, ni mwalimu ambaye anatoa taaluma zake pale katika chuo cha Ihya ambacho kiko hapa Mbagala kwa Azizi Ali. Hapo watu wanachukua mpaka thanawi. Manake kama una mwanao bwana unahitaji akachukue vitu hivi, miongoni mambo makubwa kabisa haya. Unaona unajisikia kwamba ni mtu ambaye anasoma dini alafu anakuwa educated, ni mtu ambaye yuko makini, anagusa mambo, anagusa ala, anagusa mipango. Mtu mmoja bwana shekhe, nikwambie tu, nikupe taarifa.
Naam, naam, naam.
Kuna mtu mmoja amewahi kuwa siku moja anazungumza, ni shekhe, Mfano kama hawa ambao wanakuwa wanakurupuka.
Ndio.
Akawa anachambua naye anataka achambue viungo vya uzazi vya mwanaume. Sasa akawa anazungumza mbele ya halaiki ya watu. Unajua bwana, katika ile ovari ya mwanamume, ile ovari yake ile mwanamume, yani yeye alikuwa anakusudia kwamba testes kwa maana ya korodani. Sasa yeye akaipeleka moja katika ovari kabisa. Sasa ikawa ifika watu yalla wameinama pale, na mbaya zaidi ilikuwa ni katika msiba. Sasa imefika sehemu kwamba walimu wamekuja kumzika mtoto wa mwalimu mwenzao. Kwa hivyo wamekuja pale walimu kibao. Bana wanasikiliza, wanasikia ovari ya mwanaume. Watu wakaanza kutazamana pale, shekhe, tulisikia aibu. Sisi wote ilibidi uinama sema ya Allah, ya Allah, hii inakuwaje ovari tena kwa mwanaume imetokea hapi hii kitu hii?
Subhanallah.
Ikafika sehemu baada ya kumaliza mawaidha wakaanza kuchokozana. Mwalimu mmoja anambia Mkristo, anaambia umesikia Qur'ani hiyo? Umesikia sayansi ya Qur'ani? Tena huyo bwana alikuwa anasema kabisa napandisha elimu sasa, naongea sayansi. Anambia umesikia sayansi? Ovari shekhe ya mwanaume. Sasa ni mambo ya hatari.
Badala ya kutengeneza kaharibu.
Karibu kabisa. Yani ikatoka pale wale watu wanajua kwamba kama sayansi yenyewe ya Qur'ani ndio hii, kwamba Qur'ani inafundisha tu uongo, mwanaume hana ovari.
Ana ovari, naam.
Unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana nikasema haya masomo ni muhimu sana sheikh wangu. Binafsi nimefarijika sana.
Alhamdulillah. Asante.
Nikwambie tu ndugu yangu, hebu tafakari. Ikiwa mtu anasema tena katuia kabisa kwamba hakuna dunia, hakuna sehemu ambako watu wanapishana zaidi ya masaa 24, hakuna kabisa, na wala hakuna kabisa siku ambayo dunia ikawa ina siku tatu, yani mtu akawa yupo kwenye Jumamosi mwingine akawa Jumatatu, hakuna kabisa. Sasa haya ndugu yangu, uchambuzi huu na huyu anayesema mwanaume ana ovari ya mwanamume si sawa sawa tu, maana wote ni wenye ovari. Maana sasa unapozungumzia ovari ya mwanaume na huyu anachambua hivi, ni watu wanaokwenda kudhalilisha umma wa Kiislamu, kudhalilisha mashehe, kudhalilisha elimu yenyewe ya dini ionekane kama ni elimu ya kiovari ovari tu, kwamba mtu anaambiwa mwanaume anayo ovari. Mambo ya hatari sana. Tusome ndugu zangu, tusiingie katika ovari hizi za kiume. Mwanaume hana ovari. Hata ukizanga hizo korodani hizo ni testes na hazina hukumu ya ovari ndugu yangu. Ovari kitu kingine kabisa. Na katika mazingira haya inshallah tukutane. Nikusii kipindi hichi kesho inshallah tutamwalika bwana mkubwa tena hapa, atakuja kwa ajili ya maswali, swali la tatu na swali la nne. Na yakimalizika maswali, yakimalizika yote haya maswali kuyajibu kwa mujibu wa klipu hii, tutaweka sehemu moja baada ya nyingine. Yakimalizika haya, tunampa nafasi shekhe atabahari pakubwa sasa kutoa elimu dhidi ya miqat namna ilivyo, na kheri kubwa itapatikana. Kumbuka ni mudarris wa pale Ihya, chuo hichi ambacho kina toa mustawa mpaka wa thanawi pale kwa Azizi Ali Mbagala. Kama nawe una mwanao au unahitaji apate maarifa kama haya, elimu mbalimbali, basi ni vyema unaweza kuwasiliana na shekhe. Tena ngoja nikutajie kabisa namba zake shekhe, kwa faida ukiitaka mwanao pia na yeye akasome pale Ihya. Namba za shekhe wetu bwana mkubwa huyu, ukitaka mwanao kumpeleka pale, basi namba ni hizi hapa nakutajia, unaweza kumtafuta na kheri ikapatikana. Pia namba okay, utaziona namba zake hizi hapa, hizi hapa namba ni hizi hapa ambazo unaziona hapa. Hizi ndio namba zake bwana mkubwa huyu, na nakutajia, lakini kwa ziada ni hizi hapa pia ni 0682 89 65 46. Hizi ni namba za bwana mkubwa huyu kwa ziada ya mahitaji ya kupeleka mwanao pale bwana Ihya akapikwe, asiwe mtu wa fatwa za ovari, fatwa za kusema katuia kabisa haiwezekani, itakuwa miongoni mwa mashehe wa ovari. Nikwambie tu kwamba jipange, tufuatilie, twende pamoja. Kesho nitakuwa naye tena Sheikh katika kipindi hichi katika kuchambua maswali yaliyobakia, na nikwambie tufuatilie sana hapa hapa, usitoke, usiende mbali, fuatilia akaunti yako hii ya Sheikh Yusuf Diwani bwana, ndio akaunti yenye maarifa inayotoa maarifa sahihi na kuweka utaratibu wa kufahamu magugu ni yepi, ngano safi ni ipi na magugu ni yepi katika ngano. Lakini ndio akaunti ambayo inatoa utaratibu wa kufahamu Pumba ni zipi na mchele ni upi? Ni hapa hapa bwana. Unajua watu wamewakufurisha watu sana humu, wamewashirikisha watu sana, shiriki, kufuru, ubadul kuburi. We fadha taratibu, twende darasani, darasa zitatolewa humu ndani na kheri itapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh, shukran sana, inshallah tuko pamoja bwana, inshallah, inshallah, asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Shukran, jazakumullah khair. Ahsante, ahsante.